Tutastahiki kwa fadhila zake kuwa miongoni mwa waja wake wa peponi. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya 10, Surati Yunus alayhi salam. Na katika wiki iliyopita tulianza katika aya zinazoelezea kupelekwa kwa Mtume Musa alayhi salam kwa jamaa zake wa Bani Israila. Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 72 anasema, fa in tawallaitum fama sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin. Yoyote ambaye anawaongoza watu katika jambo la haki, anayewaongoza watu katika jambo la haki, anayewaongoza watu katika jambo analoliamini, yeye huwa wa mwanzo kuwatangazia wale anaowalingania kwamba mimi ni wa mwanzo katika jambo hili. Ndiyo maana aya ukaiona kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikimnukuu mtume wake, anasema mtume wake aliyompeleka kwetu kwamba yeye ameamrishwa awe wa mwanzo kabisa katika wale watakaosalim amri kwake. Na huu ni mfano au ni somo muhimu sana. Kama wewe unawaongoza watu katika taasisi au jumuiya, uonekane ukweli wako, uonekane uaminifu wako, ionekane imani yako katika lile jambo ambalo watu unawataka wakuunge mkono katika jambo lile, na sio tu kwa maneno yako, bali yaonekane matendo yako ndiyo yanakwenda sambamba na maneno yako. Na kwa kupitia tabia hiyo au akhlaki hizo, ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata wafuasi bila ya kutumia magobole, alipata wafuasi bila ya kutumia washawasha, akapata wafuasi bila ya kutumia bakora, bali ukweli wake na uaminifu wake ndio uliowavuta watu wengine wa ukubali ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo na wewe ni baba, na wewe ni mwalimu katika skuli au madrasa, wewe ni kiongozi katika msikiti, wale unaowalingania wawe katika jambo lile, wakukute wewe kwanza ukiwa unakwenda sambamba na lile ambalo watu unawalingania. Kama ni baba, watoto wako unataka mapema wawe nyumbani, anza wewe kuwa mapema nyumbani. Kama ni baba unataka watoto wako wawe wa kweli, na wewe wanapokuagiza vitu vidogo vidogo usizoee kuwadanganya. Wambie Mungu akinijaalia nikipata nitawaletea. Na unapokosa uwe wa mwanzo kuambia mama au baba, uliniagiza nikuletee kitu fulani, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakunijaalia kukipata kitu kile, ili na yeye akuwe katika imani hiyo. Hata wewe utakapokuja kumwagiza baba, niletee robo ya sukari, ikiwa atakuwa sukari hakupata, atakwambia uhakika baba, sikupata sukari. Lakini kama utazoea kumuongopea, na yeye atakuwa katika tabia hiyo, na hata utakapomwambia niletee sukari, atakwambia baba, ninakuja kesho na nishanunua kilo 5, lakini kesho inaweza ikafika hata mwezi mzima. Kwa hivyo aya hiyo ya 72, fa in tawallaitum, anazungumza ikiwa mtapuuza, fama saaltukum min ajrin, katika suala hili la kuikubali dini na kumwabudu Allah bila ya kumshirikisha, Sikukuombeni malipo yoyote. Kwa hivyo isije kuonekana mtu ameshindwa kuingia katika dini hii kwa sababu kuna kiingilio. In ajriya, malipo yangu mimi hayakuwa illa ala Allah, malipo yangu yako kwa Allah. Wa umirtu an akuna minal muslimin, na mimi mwenyewe nimeamrishwa niwe wa mwanzo kabisa watakaosalim amri kwake Allah subhana. Anasema Allah, fakadhabuhu fanajainahu waman ma'ahu fil fulki waja'alnahum khalaifa wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina. Allah anasema fandhur, ebu kaa uzingatie, kaa utafakar, kaa utadabbar, kaifa kana aqibatul mundharina, vipi ulikuwa mwisho wa wale waliohofishwa, waliokatazwa mambo fulani, alafu wao ikawa hawakukatazika. Uzingatie mwisho wa akina Firauni, uzingatie mwisho wa akina Karuni, uzingatie mwisho wa akina Namrudha, uzingatie waliomkataa Nuhu, uzingatie mwisho wa akina Luti. Ulikuwa mwisho mzuri au mbaya? Ukisha kugundua kama ni mzuri, basi na wewe ishi kama wale watu waliomkataa Luti. Ikiwa mwisho wao ulikuwa mbaya, maana yake Mungu anakutaka haraka, epukana na mambo yaliyopelekea kuangamizwa wengine waliotangulia kabla yako. Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, baada ya Nuhu alayhi salam tuliwapeleka mijumbe mbalimbali ila qaumihim, kwa watu wao, fajauhum bilbayinati, mijumbe hao wakawajilia watu wao na dalili na hoja mbalimbali. Fama kanu liyuminu bima kadhabu bihi min qablu, na hata hawa waliopelekewa mitume baada ya wale walioangamizwa, utamaduni ukawa ni ule ule, kama walivyokadhibisha waliotangulia ndivyo walivyokadhibisha waliofata baada yao. Kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadin, Allah anasema hivi ndivyo tutakavyokuwa tukiendelea kupiga mihuri ya upotevu kwa wale watu wenye kupindukia hukumu na mipaka aliyoileta Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu watu hawataki kutekeleza amri na makatazo ya Allah, Allah anasema natba'u, tutaendelea kupiga mihuri ya upotevu ala qulubil mu'tadin. Tulirudi nyuma kidogo, aya ambayo tunaondoka nayo, thumma ba'athna min ba'dihim Musa, baada ya mitume hao tuliowapeleka tukampeleka Musa wa Haruna akiwa pamoja na ndugu yake Harun, ila Firauna, tulimpeleka kwa Firauni khasa wa malaihi, na wale waheshimiwa wake wakubwa wenzake. Biayatina, tulimuambatanisha Musa na Harun na miujiza yetu tisa. Fastakbaru, lakini Firauni na watu wake wakafanya kibri, wakafanya jeuri, wakanu qauman mujrimin, na wao walikuwa watu waovu, watu wenye kukiuka mipaka na hukumu za Allah. Anazungumza hivyo Mola wetu Subhana, aitakabbaru anil imani biha, walifanya kibri wakakataa kuiamini miujiza hiyo. Takabbaru anil imani biha wakanu mufsidina, na wao walikuwa mafisadi, wanaharibu katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Taawadul ijrama, wao mazoea yao ni kufanya maovu.
Wartikaba dhunubi al'idham, na kuyapandia majidhambi makubwa makubwa. Hiyo ndiyo ilikuwa kawaida yao. Imekuja katika kauli nyingine ya Allah subhana, Allah anamwambia Musa, idhhab ila firauna hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila firauna innahu tagha. Amepindukia mipaka ya maasi, amefika daraja ya kujiita Allah, ya kujiita Mungu. Innahu tagha. Fakul, ukifika mwambie kwa upole na kwa utulivu, halaka ila antazaka, hupendi wewe nikuelekeze njia, nikuelekeze namna zitakazokupelekea kuitakasa na kuitwaharisha nafsi yako. Wa ahadiaka, alafu nikuongoze ila rabbika, nikufikishe kwa Mola wako umjue. Fatakhsha, ili umuogope. Firauni akataka dalili. Allah anasema, anatuambia fa arahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha miujiza mikubwa mikubwa. Fakadhaba, akasema uongo mtupu. Wa aswa, na akaasi, hakuwa tayari kutii maelekezo aliyokwenda nayo Musa alayhi salam. Kwa hivyo huyu ndiyo Musa aliyopelekwa kwa Firauni. Ndiyo kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyosema, thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Harun, baada ya mitume hao tulimpeleka Musa pamoja na ndugu yake Harun ila Firauna wa malaihi, kwa Firauni na wakubwa wake. Ay ba'athna min ba'di ulaika rusuli wal umami Musa, tulimpeleka Musa wa Harun ila Firauna wa ashrafi qaumihi, na wale mabwana wakubwa katika watu wake. Biayatina, tulimuambanisha Musa na miujiza yetu. Ay bilbarahini, na hoja za kuthibitisha utume wake. Walmiujizati albahira, na miujiza yenye kuhemeza, kama vile mti ambao umekauka, unapoangushwa mti ule chini, anatoka kiumbe hai mwenye uhai, nyoka. Ni miujiza yenye kuhemeza. Wahiya alayatu tis'u, nayo ndiyo ile miujiza tisa, almadhkuratu fi suratil A'rafi, ambayo imetajwa katika suratul A'rafi. Allah anatuambia fastakbaru, Firauni na watu wake wakafanya kibri, wakanu, na kimsingi walikuwa qauman mujrimin, kanu qauman mujrimin toka azal. Allah anajua Firauni na watu wake ni watu waovu. Aitakabbaru anil imani biha wakanu mufsidina taawadu lijrama wartikaba dhunubi lidham. Anasema hivyo mfasiri. Tayib, aya zinaendelea. Falamma jaahumul haqqu min indina, Allah anasema hawa watu wa Musa walipojiliwa na ukweli na haki, min indina, ikitoka mbele zetu. Ukweli huo ni dini, ukweli huo ni imani, ukweli huo ni tauhidi. Min indina, ikitoka mbele zetu. Qalu, watu wa Musa kwa maana ya akina Firauni wakasema, inna hadha la sihrun mubin, huu ni uchawi wa wazi wazi. Inna hadha, kwa taukidi ya nuni, inna hadha, Hakika ya hili analolifanya Musa mbele yetu, la sihirun mubin, huu ni uchawi wa wazi wazi. Ai falamma wadaha lahumul haqu, ilipokaa wazi kwa wao haki, alladhi jaahum bihi Musa, ambayo aliwajilia nayo Musa, minaliyadi, kama vile mkono kubadilika rangi, wala aswa, na ile fimbo kugeuka nyoka. Qalu, wakasema, lifuruti utuwihim wa inadihim, kwa sababu ya kushinda jeuri zao na inadi zao. Hadha sihrun dhahirun, huu ni uchawi wa wazi wazi, bayinun, uko wazi kabisa. Arada bihi Musa, amekusudia kwa uchawi huu Musa, an yasharana, kuturoga sisi. Hilo ndilo alilolikusudia. Wanasema hivyo. Tayib, qala Musa, Musa akasema kwa maana ya kuwauliza kina Firauni, atakuluna lilhaqi, hivi nyinyi kweli munasema kuhusu ukweli, kuisemea haki ambayo Allah ameileta kwenu ili muthibitishe utume wangu, ili mutambue tauhidi ya Mola wenu. Lilhaqi lamma jaakum, pale haki ilipowajilia. Anasema mfasiri alistifhamu hii atakuluna, hamzatul istifham, istifhamu hiyo lilinkari wataubihi, ni istifhami ya ukanusho na kuwatahayarisha. Ai atakuluna an hadha alhaqi innahu sihirun, nyie mnathubutu kusema huu ni uchawi. Thumma ankara alaihim aidha, kisha akawakanushia juu lao vile vile, bistifhamin akhar, kwa kuleta istifhamu nyingine. Asihirun hadha, semeni kweli huu ni uchawi. Asihirun hadha, huu ni uchawi. Ai asihirun hadha alladhi ji'tukum bihi, ni kweli huu uchawi ambao mimi nimekujilieni nao. Suala hili Musa anawauliza akina Firauni. Firauni ambaye ndiyo aliyotaka dalili kutoka kwa Musa zitakazothibitisha utume wake. Allah katika Suratu Ghafir anasema waqala Firaun, anasema katika aya nyingine kwamba Mwenyezi Mungu anatuthibitishia Firauni alikataa kusema huu ni uchawi, yani alisema huu ni uchawi hali ya kuwa yeye mwenyewe akiamini kwamba huu sio uchawi. Katika Suratu Namli anasema wajahadu biha, walikanusha miujiza aliyokuja nayo Musa, wastaiqanat anfusuhum, lakini nafsi zao zilikuwa zina yakini na kuamini kwamba huu si uchawi. Lakini kwa nini waliamua kusema uchawi? Dhulman, kwa ajili tu ya kufanya dhulma ya kuikataa haki, wa uluwan, na kujifanya wao ni mabwana wakubwa, hawawezi kushuka. Allah anasema fandhur kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatul mufsidina, mwisho wa wale watu mafisadi, mwisho wao unakuwaje? Angalia kwa makini sana, tafakari sana. Hata wewe kama unawakumbuka mafisadi, angalia mwisho wao umekuwaje.
Fandhur, kaa uzingatie sana. Mafisadi hawakuwa kwa Bani Israila peke yake, mafisadi wako katika kila zama. Sasa ndio Allah anakutaka ukae utafakar, kaifa kana aqibatul mufsidina. Ebu angalia misho ya mafisadi inakuwaje? Tayib, qala Musa ataquluna lilhaqi, hivi kweli munathubutu kusema kuizungumza haki ya Mwenyezi Mungu? Lamma jaakum, ilipokujilieni, mnathubutu kweli? Asihirun hadha, huu ni uchawi kweli? Wala yuflihu sahirun, na siku zote wachawi hawafanikiwi. Wachawi siku zote hawafanikiwi wachawi. Anasema hivyo Subhanahu wa Ta'ala akiyanukuu maneno ya Musa. Tayib, wala yuflihu sahirun, wachawi hawafanikiwi. Ay walhalu annahu la yafuzu wala yanjahu sahiruna, wachawi hawawezi kufanikiwa. Kama huu ni uchawi, basi hatutafanikiwa siyo tuliokuja nao. Qalu, Firauni na watu wake wakasema, ajiitana, hivi Musa umetujia sisi, litulfitana, ili utuondoshe, amma wajadna alaihi abaana, utuweke mbali na ibada ambazo tuliwakuta juu ya ibada hizo wazazi wetu wakiabudu. Watakuna lakumal kibriyau fil ardhi, alafu madaraka yawe yenu katika nchi ya Misri. Yani Firauni na wafuasi wake akili yao si kama kwamba hawaitambui haki aliyokuja nayo Musa, lakini tayari akili yao imeshatawaliwa na ukubwa, na kwa maana hiyo wanaona Musa akiwa mtume kama kwamba wao ukubwa utawatoka. Kule katika Surati al-Baqara anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni wana wa Israila tulipochukua ahadi zenu, warafa'na fawqakum tur, ili hali wakati huo tumenyanyua juu lenu jabali Tur, tukawambia khudhu ma atainakum biquwatin, ichukueni Taurati tena muichukue kwa nguvu zote, muichukue kwa kuifanyia kazi. Wasma'u, alafu sikilizeni amri za Mola wenu na muzitekeleze. Qalu, wakasema sami'na, kusikia maneno yako tumeyasikia, wa aswaina, lakini hatutatekeleza amri zako. Kwa nini Allah anasema walikuwa wakorofi kiasi hicho? Wa ushiribu fi qulubihimul ijla, ndani ya nyoyo zao tayari walishanyoshelezwa ibada za ndama, kuabudu ng'ombe. Kwa hivyo mawaidha yote yakawa hayana nafasi, kama unavyoona hivi tulivyo leo katika dunia. Mashehe wako wengi, wanatoa mawaidha makubwa na mazito, wanasomesha darasa mbalimbali, lakini wakati ule kwa Musa kulikuwa ndama. Yule ndama wa wakati wa Musa alikuwa ndama yule aliyetengenezwa na Samiriyu, mwanadamu. Lakini sasa hivi sio ndama mmoja, kuna vindama vingi sana. Vindama hivyo watu wako tayari kukatana udugu. Vindama hivyo watu wako tayari wasizikane.
Vindama hivyo watu wako tayari wafukuzishane kazi kwa vindama hivyo. Wanasahau kwamba wao ni waumini, wanasahau kwamba waumini wapendane, wanasahau kwamba waumini wasaidiane. Kinachokuja kuwagawa nini? Sasa hivi kila mmoja ana ndama wake. Wa ushiribu fi qulubihimul ijla, kila mmoja wetu sasa hivi amenyoshelezwa ndama wake, hasikii mawaidha ya Mungu mbele ya ndama wake. Yuko tayari impite swala ya dhuhuri, yuko tayari impite na sala ya alasiri, yuko tayari na magharibi impite kwa ajili ya ndama wake. Hatari kubwa, hatari kubwa. Wa ushiribu fi qulubihimul ijla. Kwa nini? Bikufurihim, kwa sababu ya kule kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Ukiacha amri za Mungu zinakuja amri za sheitani, kwa hivyo unakuwa mtiifu wa sheitani. Hivyo ndivyo ilivyo, kama mnavyotuambia, chupa itakapokuwa haina kitu ndani yake hujaa hewa, lakini haikai tuputupu. Kwa kuwa sisi ndani ya nyoyo zetu tumemuondosha Mungu, wamekuja hao mandama. Sasa hivi kwa ndama hao tuko tayari kumfanyia mtu jambo lolote kwa ajili ya kumtetea, na kila mmoja ana ndama wake. Sawa, sikwambii ndama wako wewe wa kondoo au wa mbuzi, utajua mwenyewe ndama wako. Tunafahamiana. Qalu, wakasema watu wa Firauni, ajiitana, hivi Musa umetujilia, litulfitana, ili wewe utuepushe au utuweke mbali, amma wajadna alaihi abaana, tuwache dini imani tulio wakutanayo wazazi wetu. Ai ajiitana litasrifana wataluwina an dini labai wal ajdadi, utuweke mbali na dini za baba zetu na za mababu. Watakuna lakumal kibriyau fil ardi, na madhumuni yenu munataka muwe wakubwa nyinyi katika ardhi ya Misri. Ayakunu laka wali akhika Haruna alazama, mnataka utukufu, walmulku, na ufalme, wasultan, na utawala, fi ardhi Misra, katika ardhi ya Misri mnataka uwe wenu. Wama nahanu lakuma bimuuminin, tunakwambieni kwa ufupi kabisa na kwa uwazi, wama nahanu, hatukuwa sisi, lakuma, kwako wewe Musa na Haruna, bimuuminin, hatukuwa wenye kuwaamini, kwa sababu tulichogundua nyinyi hamkuja kuleta dini, mmepitia mgongo wa dini ili mupate kupata madaraka ya nchi. Na hivi ndiyo mirathi ya dunia mpaka leo. Mwanawazuoni anapotoa darsa, ile darsa ikaonekana inakwenda kinyume na watu wa dunia, wale watu wa dunia humtafutia jina yule, ima atakuwa ana siasa kali, au atakuwa anawapinga viongozi, au atakuwa gaidi kabisa kabisa, ili awe halali kufanyiwa lolote. Mirathi hiyo ni mirathi wanayoirithi watu wa dunia kutoka kwa Firauni laanatullahi alaihi. Tumefahamiana maneno tuliyotoka nayo Musa katika aya hizo ni sehemu gani alipozungumzia utawala? Ni sehemu gani aliyozungumzia madaraka? Ni sehemu gani aliyozungumzia mapinduzi? Yeye alichozungumzia Anakwenda kwa Musa, anamwambia tu nikufahamishe njia, muongozo, ila rabbika fatakhsha wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra, mimi nataka nikupeleke kwa Mungu. Lakini ni kweli watu wa dunia wengi kuwapeleka kwa Mungu hawataki, kwa sababu wanajua makovu walionayo. Ukimpeleka kwa Mungu anaona kama unakwenda kumfunga, atakuwa hana nafasi. Tayib, wama nahanu lakuma bimuuminin, ay walasna, hatukuwa sisi, bimusaddiqina lakuma, wenye kukusadikisheni, fima jiituma bihi, kwa kile ambacho mmekuja nacho. Wakala Firaunu, Firauni akasema, utuni bikulli sahirin alim, ili tumshinde Musa nileteeni kila mchawi, mchawi ambaye amebobea katika uchawi, nileteeni ili kuja kumfundisha Musa kwamba uchawi wake si lolote si chochote. Katika Suratu Ghafir ndiko alikosema Firauni, dharuni, niacheni, musinizuie, aktulu Musa, nataka nimuue Musa, waliyad'u rabba, na kama Mungu wake anaye acha amwite Mungu wake. Inni akhafu, nafanya hivi kwa maslahi yenu wananchi, an yubaddila dinakum, asije akawatoa katika mfumo wenu wa maisha, au yudhhira fil ardi lfasada, au asije akadhihirisha katika nchi fisadi. Firauni ambaye Qur'ani inamzungumza amewaua watoto wa kiume wa Bani Israila na amewaacha watoto wa kike, si kwa maana ya wawe na nafasi, bali kwa kuwatumia katika njia za starehe na utumwa. Yeye ndio anawambia watu wake kwamba mimi ninataka kumuua Musa kwa kuwachelea nyinyi musipate tabu. Lizingatie hili neno, linazungumzwa sana katika dunia kwamba mimi nawacheleeni sana nyinyi, lakini uhalisia unakuwa sio hivyo. Firauni hakuwa anawachelea watu, bali alikuwa anachelea madaraka yake, lakini wakati wa shida uwaunganishe na wengine ili muonekane kama kwamba muko pamoja. Tumefahamiana? Tayib. Anasema Firauni, nileteeni. Kala Firauni utuni bikulli sahirin alim, nileteeni kila mchawi aliyebobea, mchawi mjuzi, sio mchawi wa kubahatisha. Ai ituni bikulli sahirin mahirin alimin bifununi sihiri, anayezijua fani za uchawi. Falamma jaa saharatu, walipokuja wachawi, qala lahum Musa, Musa aliwaambia wachawi, alqu ma antum mulquna, hicho ambacho munataka kukitupa katika hadhara ya watu hapa, kiangusheni ili watu wakione. Maneno haya Musa aliyasema kwa sababu walimuuliza, kwa sababu wao tayari walijenga imani na kuwaaminisha watu kwamba wao watashinda. Kwa hivyo wakamwambia, vipi, tuanze kutupa sisi au utaanza kutupa wewe? Ndio Musa akawaambia, anzeni nyinyi.
Kwa sababu gani? Ingelikuwa kaanza Musa, ile miujiza ya Musa wangeliiona, maana yake wale wengeliweza kuleta sababu za kubadilisha matokeo. Manake leo hatujajiandaa vizuri, manake leo hatuko sawasawa, itabidi kikao kifanyike siku nyingine. Na pale Firauni ndio mwenye dola, hawezi kutokea mtu mwingine akasema haiwezekani. Umefahamu? Kwa hivyo Musa alitaka kwanza wachawi waonekanwe katika macho ya watu, waonekanwe na ujinga wao katika macho ya watu. Ndio akawambia alqu ma antum mulquna, tupeni hicho ambacho nyinyi mnataka kukitupa. Katika lugha anatuambia fil kalami mahadhufun, haya maneno haya kuna jumla iliyoondoshwa. Takdiruhu, takdiria hayo yaliyoondoshwa. Faatauhu bisahara, wale aliyowatuma wale watu wa nyumba kubwa wakamjilia Firauni na wachawi. Falamma jau, walipokuja hao wachawi, maneno hayo yote ndiyo hayapo. Qala lahum Musa, ndiyo Musa akawambia alqu ma antum mulqun, tupeni mnachotaka kutupa. Min hibalikum, katika zile kamba zenu, wa iswiyikum, na hizo bakora mlizokuja nazo. Falamma alqau, walipotupa fimbo zao na kamba zao, qala Musa, Musa akasema, majiitum bihi sihiru, nyinyi mlichokuja nacho ndio uchawi wa uhakika. Mlichokuja nacho nyinyi ni uchawi. Majiitum bihi sihiru, nyinyi ndiyo mmekuja na uchawi. Ai majiitum bihi lana, kile ambacho mmekileta hivi sasa, huwa sihiru, ndiyo uchawi. La matahamuni bihi, sio kile mlichonituhumu nacho mimi, hapana. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, sayubtiluhu, huu uchawi wenu ataushindishwa, ataufanya ushindwe, ataubatilisha tena mbele za watu. Inna Allaha sayubtiluhu, ay sayumahiquhu, ataufuta. Wasayadhhabu bihi wayadhharu butulanuhu linnasi, na uchawi huu utadhihiri ubatilifu wake mbele za watu. Kwa nini? Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, hiyo ndiyo illa ya uchawi kubatilika. Lianna Allaha, kwa sababu Mungu siku zote la yuslihu amala almufsidin, hasimamii kutengenea kwa amali za watu mafisadi. La yuslihu amala almufsidin, ay la yuslihu amala man saa bilfasadi, yule anayefanya fisadi Mungu hamuungi mkono. Suala linaweza likaja hapo, mboni tunashuhudia kuna watu mafisadi, kuna watu madhalimu, kuna watu majizi, mboni Mwenyezi Mungu kama kwamba anawaunga mkono? Likitokea hilo istidraj, Mungu anawapururia, sio amewapa kwa kuwaridhia. Na ndiyo maana unaona mafanikio duniani hayapatikani, kwa sababu hao waliochukua walivyovichukua sio haki yao, Mungu kawasukumia. Na mahala popote Mungu akikusukumia kitu hakusaidii na kukuunga mkono. Ndio maana unaiona dunia kama inapita katika bahari, ikikwepa wimbi la huku wimbi la huku, maji yako ndani ya jahazi. Ndio maana korona, mara Urusi, mara Chechenia, mara wapi, ndo mawimbi hayo. Kwa sababu gani? Hii dunia yenyewe Allah tabaraka wa taala kawasukumia walioilazimisha iwe yao. Hilo ndiyo tatizo. Na kwa maana hiyo, kama watu hawajarudi kwa Allah subhana, na sijui kitu gani kinachoweza kikawakumbusha Warudi kwa Allah. Dunia itabaki katika hali hii mpaka tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau kama watu wangelikuwa wanachukua kilicho haki yao, wakawa wanakisimamia kama alivyoagiza Mola wao, wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu haijamshinda kuiendesha dunia yake. Ungeliiona dunia ya salama, ungeliiona dunia ya neema, ungeliiona dunia ya upendo na amani. Lakini kwa sababu kila mtu akijiona ana mabavu, anaweza kuchukua haki ya mtu yoyote, alafu bila ya aibu akatangaza hii ni haki yangu. Hiyo ni hatari. Tayib, ma jiitum bihi sihiru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Mungu hasimami kuwasaidia, kuwatengenezea wale mafisadi. Alafu Mungu, kama ile dunia ya leo kuna kitu kinaitwa kutakatisha pesa za haramu. Mungu hayuko tayari kuwasaidia watu kutakatisha pesa za haramu. Umefahamu? La yuslihu amala almufsidin. Mungu hatengenezi matendo ya watu wabaya, hawapi sapota. Tayib, wa yuhiqqu Allahu alhaqqa bikalimatihi, na leo Mwenyezi Mungu ataithibitisha haki kwa hoja zake Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Musa, eh? Wa yuhiqqu Allahu alhaqqa bikalimatihi, ay yuthbitu Allahu alhaqqa wa yuqawihi, na atayapa nguvu bihujajihi, kwa hoja zake, wa burhanihi, na dalili zake. Walau kariha almujrimun, Mungu atalifanya hilo hata kama waovu hawataridhika, lakini Mungu atafanya hivyo. Walau kariha almujrimun, ay walau kariha dhalika alfajaratu alkafirun, hata kama watachukia waovu, Allah subhanahu wa ta'ala leo ataidhihirisha haki. Anasema subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, anasema katika Suratul A'rafi, faghulibu hunalika, katika mdahalo huo wachawi walishindwa. Ghulibu, walishindwa wachawi. Wankalabu, wakageuka wachawi, au wakarejea wachawi waliokuja wametuna wanene wakijiamini. Wankalabu saghirin, wakarudi wakawa waduchu wadogo. Wa ulqiya saharatu, haki iliwalazimisha kuwaangusha wachawi, sajidin, kwa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulqiya saharatu sajidin, ile haki iliwalazimisha wachawi wamsujudie Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, katika maneno waliokuwa wakiyasema, amanna birabbil alamin, kutoka sasa sisi ambao tulikuja kumsaidia Firauni kutaka kuwaaminisha watu kuwa ni Mungu, sisi ndio wa mwanzo. Amanna, tumeamini, birabbil alamin. Unajua inauma sana kurejesha kadi mbele ya mwenyekiti wa chama, eh? Ukamwambia mie kuanzia leo, inauma sana sana. Na ndiyo maana katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anatunukulia maneno ya Firauni, anasema amantum lahu kabla an adhana lakum, mmemwamini kabla mimi sijatoa ruhusa. Basi fala uqatti'anna aydiyakum min khilafin, nitawakata miguu na mikono yenu nikipishanisha. Wala ta'lamunna, wallahi nakuapieni mtajua, ayuna ashaddu adhaban wa abqa, nani ana adhabu nzito na yenye kuendelea, mtatambua. Wanarejesha kadi mbele ya mwenyekiti. Amanna, wanatangaza katika mkutano, Wamekusanyika wakubwa wote, wamekusanyika waheshimiwa wote. Wachawi wanasema wa mwanzo kabisa, amanna, wallahi sisi tumeamini, birabbil alamina, kumwamini Bwana wa viumbe wote. Lau sikusema rabbil alamina, Firauni bado angelijichomeka hapo Manake angejidai kama yeye ndio yule bwana wenyewe. Lakini birabbil alamina bado kama kwamba haikutosha, wakaendelea kusema Rabbi Musa, huyo Rabbul alamina ambaye sisi tunamuamini, Rabbi Musa, hiyo ni badal. Rabbi Musa, tunamuamini Mungu wa Musa wa Harun na Haruna ndugu yake, tunaamini kwamba Mungu huyo ndiyo anayestahiki kuabudiwa. Wanasema hivyo Wanasema sisi tunaamini hivyo. Na huko mwanzo kabla ya kukiri ukweli huu wachawi walipokuja kwa Firauni wakijiaminisha, wakimuaminisha Firauni, wakiwaaminisha baraza lake Firauni, qalu, walisema inna lana la ajra, mheshimiwa, tuna mshahara wowote? In kunna nahnu alghalibin, kwa kuwa sisi tunaamini tutashinda. In mukhaffafatun mina thaqila asluhu innahu kunna nahnu alghalibin, sisi ndio washindi hapa, lakini kazi ya uzalendo hatuna. Masuala ya kuja kuambizana kwamba mlifanya kazi ya uzalendo, hiyo hakuna. Wanasema wachawi wanamwambia Firauni hivi maneno kama haya kumwambia mtu mkubwa kama huyo, walijiamini kiasi gani hawa? Wanamwambia inna lana, tumethibitikiwa sisi, inna lana la ajra, tuna malipo au tuje kujitolea tu kama wazalendo? In kunna nahnu alghalibin, innahu kunna nahnu alghalibin, tunakuhakikishia bwana mkubwa, sisi ni washindi, lakini kwanza utuhakikishie tutaondoka na mpunga. Kila mtu anachukua chake baba, umefahamu eh? Kila mtu anakula mwisho wa kamba yake. Wachawi wanamwambia Firauni, eti Firauni anayejitangaza Mungu anataka msaada kwa watu waliowaumba mwenyewe. Angalia uongo huo. Alafu hao walioumba mwenyewe tena wampe masharti, utatupa chochote au tutaondoka? Asanteni sana nyinyi wazalendo. Hiyo lugha hatutaki kusikia. A inna au inna lana la ajra in kunna nahnu alghalibin. Qala Firauni haraka haraka akasema, nafasi siitupi, naam, mtapata zawadi nyingi sana, lakini sio hivyo tu, wa innakum laminal muqarrabin. Kama mlikuja kuchukuliwa mashamba huko, maanake ndio kunakoongoza kwa uchawi eh? Kuanzia leo hamtakaa tena huko, mtapata kota za serikali, ili akitokea mtu mwingine kama Musa mara moja mfanye kazi. Umefahamu? Tayib, anatusimulia hivyo subhanahu wa ta'ala. Falamma alqau qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu, Allah atabatilisha uchawi wenu huu, ay sayumhihi sayamhuhu wa sayudhhibu bihi wa yudhhiru butulanahu linnasi inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Siku zote Mungu hawasapoti watu mafisadi. Lianna Allaha, hiyo ni illa, wa yuhiqqu Allahu alhaqa bikalimatihi. Leo Allah subhanahu wa ta'ala ataithibitisha dini yake, ataithibitisha tauhidi yake bikalimatihi, kwa hoja zake na dalili zake. Walau kariha almujrimun, hata kama wale waovu watachukia, Mungu atalitekeleza hilo. Na kweli Wakashindwa wachawi, kama tulivyosoma kauli ya Mwenyezi Mungu, wachawi wakapinduliwa sajidina, kwa kumsujudia Allah, wakitangaza amanna birabbil alamina rabbi Musa wa Harun, sisi ni wa mwanzo, sisi ni wa mwanzo. Fama amana li Musa, kwa vitisho vya Firauni, kwa mikakati ya Firauni, fama amana li Musa, hawakumuamini kumuamini Musa, illa dhurriyatun min qaumihi, isipokuwa watu wachache katika watu wake. Ai fama amana maa Musa wala dakhala fi dinihi maa mushahadati tilka alayati albahira, pamoja na kuziona dalili zenye kuhemeza, illa nafarun qalilun, isipokuwa kikundi kidogo sana, min auladi bani Israila, katika kizazi cha wana wa Israila. Qala Mujahidu hum auladu alladhina ursila ilayhim Musa min tuli zamani wa mata abauhum, na baba zao wakafa. Kauli nyingine, ikhtara al-Imamu al-Jalal Jalalu Sayuti anna taifata allati, kundi ambalo amanati bi Musa, hum min ali Firauna, ni wale watu wa Firauni. Lakini anasema wama dhakarnahu, lile tulilolitaja mwanzo, huwa ikhtiyaru Tabari, ndio uteuzi wa Imamu Tabari, wal jamhur, na jamhur, wa huwa al-arjahu, na hiyo ndiyo kauli yenye nguvu, kwamba kauli hii ya kuamini watu wachache katika familia au kizazi cha Bani Israila, hiyo ndiyo kauli yenye nguvu. Tayib, anasema subhana katika surati Taha, kadhalika nakusu alaika min ambai ma qad sabaka, hivi ndivyo tunawaelezea habari za zile nyumati zilizokwisha kutangulia. Kadhalika, kama hivi, nakusu alaika, tunakusimulia juu lako, min ambai ma qad sabaka, habari za wale waliokwisha kutangulia. Waqad atainaka min ladunna dhikra, wewe tumekupa kutoka mbele zetu ukumbusho. Man a'rada anhu, atakayeupuuza ukumbusho huo, fa innahu yahmilu yauma alqiyamati wizra, atakayepuuza ukumbusho huo siku ya Kiyama atabeba jizigo la madhambi. Khalidan fihi wasaa lahum yauma alqiyamati himla, anasema hilo zigo litakuwa la milele, na ubaya ulioje siku ya Kiyama watu kuwa wamekwenda wakibeba mijizigo ya zinaa, wakibeba mijizigo ya riba, wakibeba mijizigo ya wizi, wakibeba mijizigo ya kusema uongo, wakibeba mijizigo ya kuchukua haki si zao. Itakuwaje siku hiyo? Ndio maana Mtume akamwambia Abu Dharri, wakhafifil himla, punguza mizigo. Naam, fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, isipokuwa kikundi cha watu wachache sana katika watu wake. Ala khaufin min Firauna, walishindwa kujitokeza kumwamini Musa kama mtume kwa sababu ya khaufu iliyokuwa inawapata kwa sababu ya Firauni. Firauni hakuwa na msamaha hata kidogo, hakuwa na msamaha hata kidogo. Wa malaihim, na wale wakubwa wao wale, an yaftinahum, waliogopa asije akawafitinisha, asije akawatesa. Tafsiri anasema ala takhawufin wa hadharin min Firauna, walishindwa kumwamini Musa kama mtume kwa sababu ya kumuogopa Firauni wa malaihi, an yuadhibahum, Ili Firauni asije kuwaadhibu, wa yusrifahum an dinihim, alafu akawatoa katika dini yao ambayo ndiyo ya haki. Wa inna firauna laalim fil ardi, kwa hakika Firauni alijifanya mbabe, atin mutakabbirin mufsidin fil ardi. Kwa hivyo watu wakawa wamejaa hofu, wakaogopa kuamini. Na hivyo ndiyo dunia ilivyo. Wakati mwingine watu wanafanya mambo hali ya kuwa wanajua haya kidini ni haramu, lakini nitafanyaje? Anafanya kwa sababu ya hofu na woga, anaweza akapata nakama na mateso, kama ilivyothibiti katika surati Taha. Musa alayhi salam, Allah anatusimulia, aliwaambia jamaa zake, ya qaumi alam yahdikum alam yaidukum rabbukum wa'adan hasana, si mnakumbuka Mola wenu aliwaahidi ahadi nzuri nzuri? Afatala alaikumul ahadu, je, kwenda kuabudu ndama hili muda umekuwa mrefu? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, au mnapenda au mmependa ziwashukie juu lenu ghadhabu kutoka kwa Mola wenu? Fa akhlaftum maw'idi, ikawa ndiyo sababu nyinyi ya kwenda kinyume na zile ahadi zangu nilizowapa. Qalu, wakajibu watu wale, ma akhlafna mau'idaka bimalkina, hatukukhalifu ahadi zako kwa mamlaka yetu, kwa kutaka kwetu, bali kuna nguvu iliyotulazimisha mpaka tukatoka katika ahadi zako. Kwa hivyo kuna watu wanatoka katika ahadi za Mungu, katika amri za Mungu, kwa sababu ziko nguvu za kidunia, watu hao wanaziogopa, na kwa kuwa wanaziogopa wanafanya maasi, hali ya kuwa wanaamini haya ni maasi, haya hayastahiki kuwa Muislamu kuyafanya, lakini atafanya nini? Tukamilishe. Wa inna firauna laalim fil ardi, alijifanya yeye ni bwana mkubwa, yuko juu, amri zake ndiyo zitekelezwe, hata akiongozwa hataki kuongozeka. Ndiyo maana laalim fil ardi, ay atin mutakabbirin mufsidin fil ardi, wa innahu laminal musrifin. Ifahamike, Allah anatutangazia kwamba Firauni ni katika jumla ya watu waliofanya fujo katika dunia, musrifina ay mutajawizina alhadda bidiai rububia, mpaka alifika mahala akadai kwamba yeye ni Mungu. Sasa kafika mahala hapo, fa akhadhahu Allahu nakala alakhirati walula inna fi dhalika laibratan liman yakhsha. Kuna watu hawatamki mimi ni Mungu, lakini wanafanya amri na wanafanya mambo, wana act kama kwamba na wao ni waungu. Wako watu hao katika dunia, hawasemi, lakini alsinatu ahawalihim, ndimi za hali zao, afsahu min maqalatihim, zinaeleza wazi kuliko maneno yao. Kuna watu wanajipeleka mpaka katika nafasi hiyo. Waqala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi, kama kweli mmemwamini Mwenyezi Mungu au mnataka kumwamini Mwenyezi Mungu, fa alaihi tawakkalu, usitishwe na chochote katika dini yako. Katika dini ya Mwenyezi Mungu kisitokee kitu cha kukutisha. Kama utakufa, kufa kwa la ilaha illa Allah, lakini uwe mkweli katika la ilaha illa Allah. Usiwe na mambo yako mengine alafu unaizungumza la ilaha illa Allah, unafanya kava, utakuja kudhuriwa, Mungu asikupokee. Lakini kama unasimama na la ilaha illa Allah, Kuwa kama Khubaib, anakatwa vidole, anakatwa masikio, anatovolewa macho, lakini yeye anasema mimi na Muhammad, Muhammad namuamini kuwa ni mtume wa Allah. Fanyeni lolote mnalotaka kufanya. Hata yale maumivu yanakuwa si mazito kama umeshikamana na Allah subhana. Watu wanamzungumza Bilali, alikuwa anawekwa juani katika joto kali, anawekewa jiwe zito. Ukiangalia kiudhahir ni kwamba adhabu iliyokuwa haiwezekani mwanadamu kuivumilia, lakini bado Bilali alikuwa na ujasiri wa kusema ahadi. Kwa sababu gani? Kulikuwa na kava ya Mwenyezi Mungu. Wao wanamuona wanamuadhibu Bilali, lakini Bilali kiuhalisia wake yale maumivu hayakuwa yanamfika katika uhalisia ule wanaouona akina Abu Jahali na wenzi wao. Na ndio maana katika surati Yasini, samahani tunamaliza, katika surati Yasini kule ile wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wama liya la, walimuuliza kwani wewe uko pamoja na hawa? Ndio akawaambia wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un aattakhidhu min dunihi aliha in yurdini rrahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a wala yunqidhun inni idhan lafi dhalalin mubin. Akawawekea wazi, inni amantu birabbikum fasma'un, fakataluhu. Aliposema tu amantum birabbikum fasma'un, natangaza wazi mie nishamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamuua, wanamuua na Habibu Najari anauliwa, yeye mwenyewe anasema ya laita qaumi yaalamun, natamani hichi walichonifanyia watu wangu kunitengenezea barabara ya kwenda peponi, nilitamani watu wangu wawe wanajua kwamba wameshanirahisishia. We mtu anakatwa roho, alafu yeye anasema ya laita qaumi yaalamun bima ghafara li rabbi wajaalani minal, nimekuwa mtu wa heshima. Habibu Najari anasema hivyo. Kwa hivyo hapa ndio Musa anamaliza darasa letu la leo, anatuambia ikiwa ya qaumi in kuntum amantum billahi, kikweli kweli, fa alaihi tawakkalu, kwake yeye mtegemeeni, in kuntum muslimin, ikiwa nyinyi mmesalimu amri kwake. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.